Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama kawa, naamini hali yako ni njema sana siku ya leo na umeamka salama. Big up sana kwako na tunafurahi of course na tuna appreciate kile ambacho mara nyingi huwa unakifanya hapa, maana yake ni kucheck na story zetu ambazo tunazipandisha, lakini pia tu sio kucheck na story zetu, pia kucomment hapo kwa down, kwa sababu kuna sehemu ya comment hapo na mara nyingi umekuwa ukiacha comment yako hapo pia. Big up sana kwako, asante sana, tuna appreciate kile ambacho unatufanyia kupitia YouTube channel hii ya Showtime Updates. Lakini pia big up sana kwako kama umesubscribe. Kama bado, na kukumbusha tu kwamba subscribe, na ukishamaliza kusubscribe hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele. Of course ukisha subscribe kuna alama ya kengele itatokea baada ya kusubscribe. Sasa hiyo pia ibonyeze, kwa sababu hiyo itakufanya wewe uweze kuwa karibu zaidi na sisi, upate kiashiria kwenye simu ama kwenye laptop yako kukuonyesha kwamba tayari Showtime Updates tumeshapandisha story hapa kwenye YouTube channel hii. Of course hiyo inaitwa bell notification. Lakini pia usisahau kucomment na story yoyote ambayo unakutana nayo hapa. Kama una maoni yoyote, kama una mawazo yoyote, of course kama una comment zozote ama mtazamo wako wowote, ni ruksa pia kucomment hapo chini. Na mimi kikubwa ambacho mara nyingi huwa nakifanya sana, baada ya wewe kucomment hapo, mimi napata nafasi ya kujibu comment yako. Kama kuna maelezo yoyote ambayo unahitaji, unauliza hapo, then mimi nakufafanulia ama mimi nakujibu, sawa. Lakini pia big up sana kwako kwa kushare link ya story zetu zote ambazo huwa tunazifanya hapa. Na kama hii story pia inakuvutia, pengine unahitaji unadhani pengine kuna mshikaji wako yoyote na unahitaji pia aweze kucheck na hii story, sio mbaya. Wewe nenda katika sehemu ya kushare hapo, click hiyo sehemu ya kushare, itakuletea options nyingi sana za kushare. So unaweza kushare naye katika option yoyote, kama ni kwenda WhatsApp, kama ni WhatsApp group, labda pengine kama una group labda la kazini ama una group la mtaani, una group la washikaji zako wa karibu, wote mnapenda labda pengine michezo, share nao hii story pia wapate nafasi ya kuweza kuiona. Lakini pia kama ni Facebook, kama ni magroup ya kwenye Facebook pia big up sana kwa kufanya huo mchongo. Kama ni kwenye message pia za kawaida pia sio mbaya. Kama ni kwenye Instagram pia inawezekana, kwa sababu ile icon ama ile logo ya Instagram utaiona hapo, na ukiclick sasa itakwenda Instagram kule ambako wewe unahitaji story hii kwenda. Sawa, karibu sana bana. Story ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na mchezaji wa Tanzania ambaye anachezea moja kati ya timu kubwa nchini Ubelgiji na anacheza ligi kuu nchini humo, anaitwa Mbwana Samata. Of course sote tunamjua, na sasa hivi Mbwana Samata nadhani ni moja kati ya wachezaji maarufu zaidi Afrika, kwa sababu kihistoria of course ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Amechezea TP Mazembe baada ya kutoka Simba kwa muda kidogo, misimu kama nadhani mitatu minne mfululizo, then Genk wakamuona wakamchukua, na sasa hivi yuko Ubelgiji na of course amekuwa akifanya kazi nzuri sana akiwa katika timu ya Genk. Katika msimu uliopita of course amekuwa mfungaji bora katika ligi kuu nchini Ubelgiji. Kwa hiyo pia Ubelgiji ni moja kati ya wachezaji maarufu sana. Sasa story ambayo imetufikia hapa kuhusiana na Mbwana Samata, inasemekana kwamba Mbwana Samata anatarajia kuondoka muda wowote nadhani katika majira katika dirisha hili dogo na kwenda England, kwenda ligi kuu nchini England. Ligi kuu nchini England ndio ligi ambayo inatazamwa zaidi duniani kote, lakini pia ndio ligi ambayo ina mashabiki wengi zaidi hata hapa nchini Tanzania. Ni ligi ambayo inafuatiliwa sana na inasemekana kwamba ndoto za Mbwana Samata mara nyingi sana zimekuwa kwenda kucheza ligi kuu nchini England. Mwishoni mwa msimu uliopita, kabla msimu huu wa sasa hivi haujaanza, pia story kama hizi tulizipata. Tulipata tip kama hizi mbili tatu kwamba Mbwana ataondoka pale Genk of course na kwenda Serie A kama sikosei. Pia zikaja story kuhusiana pia na kwenda England pia na, lakini kwa bahati mbaya tukastukia kwamba Mbwana amebaki pale Ubelgiji na ameendelea kucheza pale katika ligi kuu nchini humo. Sasa kupitia Instagram account ya Jamii Forums, unaona hapo hiyo screenshot nimekutengenezea, wameweka story hii na kuandika club za Uingereza za muinda nyota wa Tanzania Mbwana Samata. Wakaanza kuandika nahodha wa timu ya Tanzania Mbwana Samata anaweza kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya England, ambapo inadaiwa club za Brighton, Crystal Palace pamoja na Norwich City zinataka kumsajili. Samata mwenye umri wa miaka 27 aliyeifungia Genk katika mchezo wa klabu bingwa Ulaya dhidi ya Liverpool ana release clause ya shilingi bilioni 25.7 kama euro milioni 10 hivi kwenye mkataba wake. Akiwa ametokea TP Mazembe mwaka 2016, Samatta alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika ligi ya Ubelgiji katika msimu uliokwisha na kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kushinda tuzo ya Coveted Soulier d'Ebene. Sawa, club ya Eintracht Frankfurt na Lazio pia zinadaiwa kutaka huduma ya mchezaji huyo, lakini inaelezwa yeye anapenda zaidi ligi ya England inayofuatiliwa kwa ukaribu zaidi na Watanzania wengi. Story hii imetembea sana katika mitandao na mimi nimeitoa pale Jamii Forums, na ni kweli kabisa kwamba kama hizi klabu ambazo zimetajwa zikiweza kulipa Genk hicho kiasi ambacho kimewekwa hapo, kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 25.7, basi Mbwana anaweza kuondoka wakati wowote. Of course hii imekuwa ni habari njema sana kwa Watanzania wengi, kwa mashabiki wa mchezaji huyu, kwa sababu nadhani ndoto ya kila Mtanzania ni kumuona Mbwana akienda kucheza mpira pale England, na sisi pia of course kama Watanzania tupate nafasi ya kuweza kujivunia kwamba tayari tuna mchezaji ambaye anacheza pale England, na haijalishi atakuwa anacheza pale England, labda pengine atakuwa anachezea timu gani, labda okay, fine. Wengi tuna ndoto kubwa ya timu zile kubwa nne za England, kwa mfano labda Liverpool ama Manchester United, Manchester City, labda na Chelsea na Arsenal labda pengine, lakini nadhani ambako ataanzia katika timu hizi ndogo za kawaida lakini ambazo ziko ligi kuu ya England sasa, ambapo nadhani sasa hizo timu zingine kubwa zinaweza kupata nafasi ya kumuona. Pia nimepata nafasi ya kuweza kusikiliza baadhi ya interview zake. Pia na yeye ndoto yake kubwa ni kwenda kucheza England, na anawish kwenda kucheza England, na kuna klabu pia ambayo anawish kwenda kuchezea Mbwana ambayo kwa sasa labda pengine nisipate nafasi ya kuitaja, lakini kuna klabu ambayo of course yeye ana ndoto ya kwenda kuichezea pale England. Hatuwezi kujua, maombi yetu yawe kwa Mbwana Samatta ili pengine timu kati ya hizo ambazo zimetajwa hapo yoyote basi iweze kujitokeza kuweza kulipa hicho kiasi ili Mbwana basi aweze kuondoka pale Genk na kwenda moja kwa moja EPL, tupate nafasi nzuri ya kuweza kumshuhudia Mbwana akifanya makubwa kupitia English Premier League. Sawa. Una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Weka komenti yako hapo chini, mimi nitaijibu komenti hiyo. Kama kuna swali lolote ambalo unataka kulifahamu kutokana na story hii, pia sio mbaya kama ukiliuliza na mimi nitalijibu. Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado, bonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni bell notification, itakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Make sure pia una share na ndugu jamaa na marafiki, pamoja na kulike story hii.